Habari za muda ndugu mwekezaji, leo nimekuja mbele yako, nimeweza kuletea faida za kwa nini kampuni kubwa ikiwa na mtaji mkubwa, faida zake katika matokeo ya hisa na pia kwa mwekezaji. Faida ya kwanza, kampuni ikiwa na mtaji mkubwa au kukua kwa mtaji katika kampuni. Faida ya kwanza ya hisa katika soko la hisa, hisa inakuwa inapanda thamani kutokana na kwamba kampuni inakuwa inaonekana ipo katika ubora, inakuwa inafanya vizuri. Na pili, wawekezaji wengi huwa wanavutiwa nayo kwa sababu inakuwa inaonekana ni kampuni ambayo yenye mwendelezo mzuri zaidi, kwa sababu kampuni inapokuwa na mtaji mdogo na kupokuwa na masuala ya mtaji kutokukua chapchap, moja ya athari zake pia kwamba watu huwa wanaamini linaweza likapata hasara, linaweza likayumba saa yoyote. Lakini faida ya kwanza huwa ni hisa inakuwa thamani yake kutokana na wawekezaji wanakuwa wanawekeza mara kwa mara, wawekezaji wanakuwa wanavutiwa nayo maana yake. Na pili, faida ya pili kwa wawekezaji, faida ya kwanza naweza nikaelezea ni gawio kuongezeka thamani, kwamba thamani ya gawio inakuwa inakuwa zaidi kwa sababu kampuni inakuwa inafanya vizuri, kwa inakuwa inapata faida nzuri, kwa na hata pia wawekezaji wa pesa waliowekeza wanakuwa wanapata faida nzuri zaidi, inakuwa inaongezeka. Na pili, kampuni inapokuwa na mtaji mkubwa, kitu kingine pia linaweza lisiyumbe katika hali ya uchumi, kwamba hata ikitokea migogoro yoyote ya kiuchumi au matatizo yoyote ya kiuchumi, kampuni inakuwa haiyumbi kwa asilimia kubwa. Lakini pale kampuni inapokuwa na mtaji mdogo, kuyumba kwake inakuwa ni rahisi zaidi kuliko makampuni mengine haya makubwa. Kwa hiyo hata katika uwekezaji, ndugu mwekezaji, na kushauri chagua kampuni ambalo una hakika na unaamini kwamba lina mwendelezo bora zaidi, umelifanyia research nzuri, na pia ndio hapo unaweza kuwekeza pesa yako vizuri. Asanteni kwa leo, tukutane tena katika video inayofuata.